Uingereza itapiga marufuku uagizaji wa almasi za Urusi katika sehemu ya vikwazo vyake vya hivi karibuni dhidi ya Moscow. Uagizaji wa shaba, alumini na nikel zenye asili ya Kirusi pia utapigwa marufuku chini ya sheria itakayopitishwa baadaye mwaka huu, ofisi ya waziri mkuu ilisema katika taarifa yake. Kulingana na serikali ya Uingereza, mnamo mwaka 2021 kiasi cha mauzo ya tasnia ya almasi ya Urusi ilifikia dola bilioni 4. Pamoja na hatua hizi, serikali ya Uingereza pia inatayarisha vikwazo vipya dhidi ya watu binafsi na makampuni 86 ya ziada katika eneo la kijeshi, viwanda vya Urusi pamoja na yale yanayohusishwa na vyanzo muhimu vya mapato kama vile nishati, madini na usafirishaji. Miongoni mwao ni watu ambao wanaunga mkono Kremlin, ilisema taarifa hiyo. Kama matangazo ya leo ya vikwazo yanavyoonyesha, G7 inasalia kuwa umoja katika kukabiliana na tishio kutoka kwa Urusi na kuunga mkono Ukraine bila kuyumba, alisema Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak ambaye yuko Japani kwenye mkutano wa G7. Uingereza kufikia sasa imewaidhinisha zaidi ya watu na biashara 1,500 na kufungia zaidi ya euro bilioni 18 sawa na US dola bilioni 22.3 katika mali kulingana na Downing Street. Usiache kutufuatilia, endelea kuwa nasi kupata kilicho bora. Asante.